Hali gani mtazamaji wa Bongo News, tayari kikosi cha Simba Sports Club tayari kimewasili jijini Dar es Salaam. Tayari kiko katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam, lakini pia tunaona wachezaji mbalimbali wa kikosi cha Simba wanashuka. Tunamuona John Raphael Bocco, mtu ambaye mpaka hivi sasa ana magoli takriban magoli 9 akiwa anamfukuzia Moses Phiri ambaye ana magoli 10, lakini pia usisahau juu yao yuko Mayele ambaye ana magoli takriban magoli 15 mpaka hivi sasa. Lakini pia tunamuona Kibu ambaye ni mchezaji ambaye wakati yupo Dubai, kocha Robertinho ameweza kumsifia kuwa ni mchezaji fulani ambaye kwa hivi sasa kiwango chake amekiona, lakini pia amemtengeneza kwa ajili ya kuja kufanya makubwa zaidi. Lakini pia tunamuona Gadiel Michael, lakini pia yupo pamoja na Nasro Kapama. Tunaona hapo wakiwa wameshuka na mabegi yao, lakini wametokea kule Dubai walipoenda kwa ajili ya mapumziko ya siku chache kwa ajili ya kuweza kurudi kwa ajili ya kuendelea na ligi kuu ya NBC. Lakini pia tunamuona Air Tanzania, tunamuona Aishi Manula akiwa ameshuka kibabe kabisa hapo, lakini pia yuko na vitu mbalimbali. Lakini usisahau ameweza kusifika sana Air Manula kutokana na utaita wake anapokuwa golini kwa kukaba vizuri. Lakini pia tunamuona Mohamed Hussein Tshabalala, beki kisiki, mtu ambaye amedumu kwa muda mwingi zaidi pale Msimbazi akiwa na umaarufu wake kuwa utakapokuwa unapita upande wake basi uwe umejipanga na ule siku hiyo kashiba vizuri, maana utakutana na vitu vizito. Lakini pia tunamuona jembe letu Chama, lakini pia yuko na Erasto Nyoni ameweza kuvalia boshori Chama hapo kwa ajili ya kutokuonyesha sura yake vizuri, lakini bado tu tutamjua kwa sababu ya umaarufu wake. Lakini pia tunamuona Onyango pamoja na Shomari Kapombe Baba Esther. Onyango ni mtu ambaye ana kiwango kizuri sana na ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika klabu ya Simba, lakini pia tunaweza kumuona Saido Ntibazonkiza ameweza kushuka hapo, lakini amesajiliwa siku za hivi karibuni, akiwa amesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili.